Gigy amechukuliwa kama ni msanii fulani mapepe sana, mwanamke ambaye ana ishtizahi zake, yani ni msichana ambaye mcharuko, mwenye maneno mengi, mwenye vibe sana anapoapia mbele za watu. Lakini bwana Gigy kumbe ni msichana mmoja mwenye aibu sana na ni msichana ambaye ni mtulivu sana. Kupitia interview ambayo amefanya na vituo kadhaa vya habari, ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye anatumia kilevi ili aweze kuondokana na aibu ambayo inamfanya aweze kuzungumza, kuropoka, kutwerk, kucheza anapokuwa yuko na vibe huko katika viwanja vya kujirusha huko kidimbwi wapi, lakini si kwamba anakunywa pombe kwa nia nyingine yoyote. Na alipoulizwa kama anaweza kuacha pombe hakuwa na jibu la moja kwa moja, lakini yote kwa yote pia ameweza kuzungumzia show ambayo atakayoenda kuifanya Zanzibar, show ya Zuchu Homecoming, ambapo ameahidi kuto kuwaangusha tena kwa kuvaa uchi na isipokuwa amesema atavaa sex, unyamwezi uko pale pale. Mimi nisiongee sana, nimekuletea clip ya Gigy Money akiwa anazungumza. Hopefully umeweza kuenjoy kitu ambacho Gigy anaongea. Mi naamini watu wengi sana wanampenda sana Gigy kutokana na vile alivyo, yani jinsi alivyo na vibe, ni mwanamke asiyekuwa na aibu, lakini kumbe leo ametupa siri yake. Kwanza waga anashtua kidogo ili kuweza kuondoa aibu. So it is what it is. That is Gigy Money. Endelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa, lakini kikubwa usiache kunifollow katika page yangu ya Instagram as Angel V, yani angel__v, utapata kuniona pale. I know you wish to see me, siku zote umekuwa ukisikia sauti but you never see me before. Just go in on Instagram, follow me pale ili tuweze kwenda sawa. Unaweza ukadondosha comment yako kwa kuniambia kwamba umetoka katika page yangu ya YouTube, then nitakupa shout out there. So tukutane tena wakati ujao.